Katika masuala ya kisheria. Akizungumza na wanahabari, kiongozi wa Azimio Raila Odinga alidai kuwa wana imani na wawakilishi wao, akidai kuwa wanaelewa shida za Wakenya na masuala watakayotaka yapewe kipaumbele. Raila pia amesisitiza kuwa Azimio haitaki handisheki na Kenya Kwanza. Brian Amwai anatufungulia taarifa zetu.
This is a statement by Azimio la Umoja on scheduled talks.
Ni mazungumzo ya maridhiano yanayokusudiwa kutuliza tumbo joto la kisiasa na kusitisha hali tata inayotokana na uchaguzi wa mwaka 2022. Mazungumzo hayo yanatarajiwa kufanyika hapo kesho baada ya pande zote mbili za kisiasa kukubaliana kuhusu mahali pa kukutana na wakati. Ukumbi wa Bomas ndio mahali makundi yote mawili yalikubaliana kufanya mazungumzo hayo ya maridhiano, siku ikiwa ni Jumatano tarehe 9 wakati saa 5:30 asubuhi. Azimio sasa ikidai kuwa wako tayari kufanya mazungumzo na kurejea katika ukumbi wa Bomas, wakidai kuwa kukubali kufanya mazungumzo sio ishara ya uoga au kuinua mikono.
Regarding the planned talks with Kenya Kwanza, we are here to announce that we are ready. We have told our delegation, and we want all Kenyans to understand that engaging in honest dialogue does not amount to surrender or cowardice. You must see it as an act of strength and a matter of common sense.
Macho yote sasa yanaelekezwa katika timu hizo mbili zinazotaka kufanya mazungumzo yatakayosuluhisha masuala tata yanayoathiri Wakenya. Ila tofauti tayari zimeanza kuibuka licha ya wito kutoka kwa pande zote mbili kuheshimu masuala yatakayoibuliwa na pande zote.
I want to reiterate once again here, Azimio is not interested in handshake. We don't want to shake anybody's hands, particularly those people whose hands are tainted with the blood of innocent Kenyans.